Nataka kuongea kitu. Mioyo yetu inavuja damu, mioyo imechoka. Tuna maumivu makali. Haki ya kisiasa, uhuru wa kisiasa hakuna. Tunalala, unaamka asubuhi unajikagua mara mbili, mimi ni mzima au nimekufa? Ukisikia kishindo unahisi umefuatwa. Huna amani ya nchi yako, ya maisha yako. Hakuna haki ya kuchagua mtu unayemtaka, hakuna haki ya kuchagua chama unachokitaka. Ukisoma komenti za wananchi wanakuambia utatekwa. Maanake wameshajua watekaji ni wakina nani. Mwenyekiti huko jela kwa kosa la uhaini, baba wa watu, ana familia na watoto, ana majukumu. Mashahidi wanajirusharusha tu kesi. Watu walienda siku ya kwanza mahakamani wamepigwa. Kenya wenzetu, ule polisi amempiga mtu muuza barakoa amechukuliwa hatua. Polisi wa Bongo wamepiga sana watu siku ya mavunja miguu. Watu wameenda kanisani kwa Gwajima wamepigwa. Ni washirika, sio Gwajima yule, mtafuteni Gwajima. Mioyo yetu inavuja damu, imechoka. Saizi viongozi wa Chadema wanaambiwa hawaruhusiwi kusafiri, hawaruhusiwi kufanya chochote. So wenyewe tunaishi hatuna amani kwa sababu tumechagua njia ambayo ni ya kwetu sisi. Ukiamka unamuomba Mungu asante kwa kuniamsha salama. Unaishi tu maadamu tu umeamka. Basi kuwa CCM ni bora kuchagua kifo. Yaani akikwambia kifo na CCM bora uwe, yaani bora ufe. Mnatuumiza, mioyo yetu inachoka, mnatujaza chuki, hizi chuki mtaziweza? Mnatujaza chuki, mtaziweza? Mnatuumiza, familia zetu zinaumia, mioyo inachoka. Watanzania wanaona, kila mtu akili yake imenyanyuka. Kwa nini bla bla kwa Chadema? Kwa nini drama? Watu na familia zao mnawadhalilisha, mnawapiga. Viongozi wanakamatwa. Tupeni kesi. Okay. Mimi leo nikifa,